Tumeona pia kwenye birthday yako hapa kuna picha zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na kifungua mimba wako.
Naam.
Pengine sasa hivi kashamaliza shule?
Yule kaka yuko form 4, amemaliza form 4 saizi ameingia chuo na nimempost kwa sababu yeye alikuwa hapendi mambo ya kupost post. Toka vile mdogo alikuwa hata picha hapendi, hataki nini, sitaki uniposti, sitaki, sitaki, sitaki. Ndio maana hata watu walikuwa hawakupata bahati ya kuweza kumuona kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hataki. Lakini nilimuomba, tulipiga zile picha kwenye birthday ya Balki, nikamuomba sana, nikamwambia hata sisiposti, tunapiga tu picha ukumbusho. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nilivyotumia picha akaziona, akasema picha nzuri hizo mama. Nikamwambia eh. Ah, Kinyamwezi. Nikamwambia eh. Basi nikakaa birthday ile ndo akaniambia juu, kwa sababu ile ilikuwa birthday yake. Unajua mimi na yeye tumepishana masaa tu kwenye kuzaliwa.
Oh, okay. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anacheza kwenye miaka mingapi?
Kwa hiyo sasa baada ya hapo akaniambia ma, birthday yangu ni posti, nataka kuniposti. Nikamwambia kwa nini nisikuposti? Ni posti kama unataka kuniposti. Kamposti. Sasa alivyoona vile nilivyoenda vile, kachauka kwanza, akaniambia mama, hebu naomba futa. Nikamwambia nifute nini? Ah, napigiwa sana simu na marafiki zangu, hebu futa hiyo picha, hizo picha futa. Nikamwambia ndugu yangu, mimi kwenye peji yangu sifuti kitu mpaka nitake mimi mwenyewe. Akaambia basi naomba usiniposti sana tena ukafanya ndalilo. Nikamwambia mtoto una wazimu.
Ndalilo.
Ndalilo hiyo ya vipi? Ndio usio unaniposti tena sana, kila wakati unakaa unaniposti, unaniposti kama unavyomposti Walikisi. Mimi sitaki mambo ya ndalilo. Barabarani huko watoto wananiangalia angalia, nikamwambia haya basi sawa.
Ana miaka mingapi?
Ametimiza miaka 18.
Miaka 18. Kakua sasa hivi.
Mashallah.
Haujaanza kuletewa kesi kesi hapo nyumbani?
Mwenyezi Mungu jamani mwenyewe ndo anajua. Sababu ni mtoto wa kiume, unajua vitu kama hivyo vikipatikana kesi kwa upande wake pia tunashukuru Mungu, maana saizi wanaume pia na wenyewe wachache jamani, mmekuwa.
Haujatokea tokea bado?
Kwa hiyo vitu kama hivyo vikitokea tunasema alhamdulillah.
Hauja kusumbua sumbua bado eh?
Mimi si entertain, mimi sio mzungu. Wazungu ndo wana entertain hivyo vitu. Si girlfriend si nini. Yaani mimi si entertain na hawezi kunionyesha hivyo vitu.
Tunamlea katika maadili.
Yaani mimi hawezi kunionyesha. Na sasa hivi alhamdulillah kwamba vile alipomaliza form 4 tu kwangu akaondoka akaenda kwa mshikaji wake, rafiki yake, kipenzi chake, baba yake. Kwa hiyo yupo na baba yake. Na vile alivyokuwa mkubwa nikaona huyu atanishinda huyu.
Maeneo gani? Ah,
Nikimwambia kitu naona tunasimamiana, mi mfupi ye mrefu, tunaangaliana hivi.
ye mrefu.
Akiniambia basi mama nishakuelewa inatosha, nashindwa kuendelea tena kumsema kitu akifanya. Kwa hiyo aliponiambia naenda kwa baba yake, nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo yupo kwa baba yake sasa hivi, anaishi na baba yake.
Maeneo gani?
Wanaishi Mwananyamala.
Kwa Kopa ama Mwananyamala A?
Pale kwa wewe nikuelekeza mumfuate mkamuoji, sitaki.
Tuambie tu kwa.
Hapana, nilishasema ni Mwananyamala hiyo, afu nimekosea kweli kuongea. Mimi nakujueni bwana, mtamsumbua yule mtoto bwana, atakuja atanichamba bwana, jamani. Fanya hivyo.
Basi sawa bwana, mimi nikuache upumzike. Queen Darleen, first lady wa WCB.
Haya bwana, asante bwana.
Shukrani sana.
Okay, poa.